Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, tuseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Na kama kuna taarifa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari ni kuhusiana na Whozu kufungiwa. Whozu amefungiwa miezi 6 na faini ya shilingi milioni 3. Taarifa zaidi inasema kwamba Baraza la Sanaa la Taifa, kwa maana kwamba BASATA, limemtaka msanii Whozu kushusha mara moja video ya wimbo wake wa Ameyatimba kwenye digital platform zote. Pia limemtoza faini ya shilingi milioni 3 na limemfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia leo Novemba 4, 2023 kutokana na wimbo huo kuwa na maudhui yanayokiuka kanuni za maadili. BASATA imesema kuwa Whozu alichapisha video ya wimbo huo Novemba 2, 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake ambaye ni Mbosso na Billnass, na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na uwepo wa ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 kwenye mabano 6J pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25 kwenye mabano 6F. Msanii huyo ameonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu na kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake ya mwaka 2019 ambayo inatoa mamlaka kwa baraza kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 kwenye mabano 1 mpaka 8 ya kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa la mwaka 2018. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tulizamilia tukuletee mfuatiliaji ni mtazamaji wa YouTube channel ya Nyundo TV kuhusiana na Whozu kuweza kufungiwa kwa miezi 6 asishughulishe na mziki sambamba na faini ya shilingi milioni 3. Hebu tuambie kwenye comment hapo kuhusiana na hiki ambacho Baraza la Sanaa BASATA wamelifanya kwa Whozu. Binafsi unaonaje kwamba Whozu ameonewa ama Whozu amestahiki adhabu hii, ama unasemaje video ambayo Whozu ameipandisha ambayo inaonesha kile ambacho BASATA inasema kwamba kipo nje ya kanuni za maadili ya Kitanzania? Wewe unasemaje? Ni kweli Whozu amevunja sheria kwa kutoa vitu ambavyo kimaadili havipo sahihi, ama unaweza kusema kwamba Whozu ameonewa? Tuambie kwenye comment kile ambacho unahisi kitakuwa sahihi zaidi, na kama itahitajika tuijibu comment yako, bila shaka tutakwenda kuijibu. Lakini mwisho kabisa nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching, till next time.